Yes bana, katika taarifa zilizopo ni kwamba klabu ya Simba ya nchini Tanzania imemalizana na moja ya viungo hatari kutoka DRC Congo ambaye anachezea klabu ya DC Motema Pembe, moja ya klabu ambazo zimekuwa na uhusiano mzuri sana na klabu ya Simba, ambako zamani kama tunafahamu ilikuwa ni timu ambayo Simba iliwauzia Musa Hassan Mgosi, mmoja wa wachezaji ambao walifanya vizuri sana katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini kwa sasa amebaki kuwa kama kocha katika kikosi cha Simba wanawake. Bana, katika swala zima la usajili huo ni moja ya viungo hatari zaidi ambaye anatokea DRC Congo, anafahamika kwa jina la Dosa Gikanji ambaye alizaliwa Agasti 21 mwaka 1990 hadi tunavyozungumza kwa sasa na umri wa miaka 30, ambako utaifa wake ni DRC Congo kama nilivyokuambia, na nafasi yake ambayo anachezea ni kiungo ya kati na kuwa ni moja ya viungo ambao amekuwa akifanya vizuri sana, na ndiyo maana klabu ya Simba inasemekana ya kwamba wamemalizana naye licha ya kwamba umri wake ni mkubwa sana, umri wa miaka 30. Of course ni umri mkubwa sana katika soka kama ambavyo inazungumziwa, lakini swala hilo linakuja sambamba kabisa na kauli ambazo zinazungumzwa kwamba huenda Simba wako njiani pia kuvunja mkataba ama kuto kumuhusisha katika mashindano ya ndani mchezaji ambaye anafahamika kama Tadeo Lwanga kutoka Uganda ambao alimsajili mapema Disemba katika kuelekea mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Inasemekana kwamba Tadeo Lwanga anatambulika katika mashindano hayo, ila katika mashindano ya ndani na maanisha TFF inasemekana hawamsajili katika kushiriki mashindano hayo, na Simba ambacho amekifanya ni kumsajili mchezaji huyu ambaye anafahamika kama Dosa Gikanji pamoja na Perfect Chikwende ambaye pia wamemsajili siku ya juzi. Bana, swala hilo limelalamikiwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na usajili huu ambao umeufanya klabu ya Simba, lakini mchezaji huyu ni mmoja wa wachezaji ambao amekuwa akifanya vizuri sana, ila katika miaka ambayo amecheza soka ni kwamba ameanza rasmi kucheza soka Januari 1, 2009, ambako haionekani kwamba alikuwa anachezea klabu gani, lakini katika mwaka 2008 2009 alichezea timu ya DC Motema Pembe na kisha baadaye akajiunga na timu ambayo inafahamika kama DC Virunga Januari 1 mwaka 2011, na baadaye mwaka 2013 akajiunga na DC Motema Pembe, lakini achilia mbali na hilo, mwaka 2018 akajiunga pia na TP Mazembe huko huko DRC Congo, ambako pia rasmi mapema mwaka 2019 Julai 1 alijiunga na DC Motema Pembe mpaka leo hii tunavyozungumza, ambako inasemekana tayari Simba Club wameshamalizana naye na huyu amekuja kucheza nafasi ya kiungo kutokana na kuto kuwepo kwa Jonas Mkude. Lakini kwa upande mwingine inasemekana kwamba klabu ya Simba tayari wameshampata mrithi wa Sven Vandenbroeck, hapa namzungumzia Louis van Gaal, ikiwa ni moja ya makocha ambao wametuma CV zao katika klabu ya Simba ili kukaguliwa kuhakikisha kwamba wanampata mwalimu mmoja, na hatimaye inasemekana ndiye ambaye klabu ya Simba wamemalizana naye. Ni moja ya makocha wenye rekodi kubwa sana akitokea Uholanzi, lakini achilia mbali na hilo, Louis van Gaal hatutomzungumzia sana, kwani mimi na imani unaikumbuka vizuri klabu ya Manchester United kipindi akifundisha kwa namna ambavyo ilikuwa, na amekuwa ni moja ya makocha bora zaidi. Huyu jamaa alizaliwa mwaka 1951 Agasti, ambao kwa sasa tunavyozungumza na umri wa miaka 69, na mwaka huu Agasti 8 anatimiza miaka 70. Na katika keria yake ya soka amefundisha klabu nyingi sana kuanzia mwaka 1991 mwaka 2016 ambako alimaliza maisha yake ya ufundishaji wa soka katika klabu ya Manchester United, ambako mwaka 1991 hadi 1997 amefundisha timu ya Ajax, 1997 hadi 2000 akaifundisha Barcelona, ambako pia mwaka 2000 mpaka 2002 alifundisha timu ya taifa ya Uholanzi, ambako mwaka 2002 mpaka 2003 amerudi tena na kuifundisha Barcelona, lakini mwaka 2009 mpaka 2011 alifundisha Bayern Munich, ambako pia mwaka 2012 mpaka 14 alifundisha Uholanzi, ambako rasmi 2014 alijiunga na Manchester United mpaka mwaka 2016. Bana, ni katika mambo tu ambayo yanajadiliwa na kuzungumzwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ujio wa wachezaji hawa pamoja na kocha, kama ambavyo taarifa zimetufikia, na mimi nikaona si vibaya nikakusogezea katika chaneli yetu. Bana, kazi yangu ni kuhakikisha na kuhabarisha. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea taarifa pindi zinaponifikia. Hakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza.
Bonyeza alama kengele ili uzidi kuwa wa kwanza kujipatia taarifa mpya pamoja na matukio pindi yanapotufikia katika meza yetu ya habari. Behind the mic, behind the mic, ulikuwa nami the update wako ambaye nimekusogezea hili linalozungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini ni taarifa nyingine zimeshathibitishwa na vigogo wa ndani kabisa kutoka klabu ya Simba kama ambavyo nimekusogezea. I'm out.